Tukio hili linabeba taswira ya ubunifu wa mitindo na wa mavazi. Linatoa nafasi kwa wadogo zetu, wasichana wa Kitanzania, watoto wetu, rafiki zetu kuonyesha kile walichonacho. Ndio maana amelipa jina la AFA Fashion Night Season 2. Na mimi kwa leo niseme nimezindua rasmi tukio hilo kubwa la tarehe 29 Novemba. Ningewaomba tuwaunge mkono kwa sababu wanachofanya kikubwa ni kusaidia kupatikana kwa ajira. Na dunia ya sasa ajira si zile za kuajiriwa peke yake. Asilimia kubwa ya watu kote duniani ikiwemo Tanzania wamejiajiri. Na sehemu ya kujiajiri ni kama hivi, kunakuwa na colleges. Zamani hakukuwa na hizi colleges. Sasa hivi kuna college ya kujifundisha namna ya kudesign nguo, namna ya kushona nguo. Kwa hiyo kwanza tumpongeze sana Anna, anachokifanya ni jambo kubwa, anasaidia jamii yetu. Badala sasa wasichana kujiingiza katika vitendo visivyofaa, wanakwenda chuo, wanapata mafunzo, wakitoka pale kama hawakuajiriwa basi wana fursa ya kujiajiri. Huu ni ubunifu mkubwa umefanya dada yangu, na mimi nimeamua kukuunga mkono kwa sababu licha kwamba ni mume wa balozi wako, lakini na mimi napenda wa vijana wakipata ajira, wakijiajiri, wakipata mafunzo. Na niwaambie, sanaa ya ubunifu wa mitindo na mavazi duniani sasa hivi imebeba dhima kubwa katika dunia, hususan ya wasichana na wanawake. Wanawake wengi sasa hivi wanajiingiza katika fashion show, wanajiingiza katika kudesign nguo, wanajiingiza katika mashindano ya urembo. Maana yake nini? Ndipo dunia inapokwenda huko na ndio ilipo hivi sasa. Sasa mimi nitoe rai kwa wanafunzi. Mwaka jana bahati mbaya sikuwepo, na wale watakaoshiriki wajiandae. Nimeambiwa safari hii washiriki kutoka ndani na nje ya Tanzania watashiriki, na kutakuwa ni tukio kubwa. Umeona hata ukumbi wenyewe unapoenda kufanyika pale, manake AFA kwa maana Anna Collection na timu yake wamejipanga. Sasa nikaona mimi niondoke leo bila kusema kitu, na hii heshima walionipa kuwazindulia itakuwa sio sawa. Kwa hiyo kwa mara nyingine niseme nimezindua rasmi mkutano huu wa kwanza kwa ajili ya AFA Fashion Nights Season 2 2024 ambayo itafanyika Novemba 29 pale PSSF. Nimemuunga pia mkono mke wangu ambaye ni balozi, na mnajua mavazi mengi yanayovaa yanatokana na Anna Collection. Nimemuunga mkono yeye kama mke, lakini kama meneja wake nao wajibu wa kuhakikisha kwamba yale anayoyapigania, anayoyasimamia, anayofanyia kazi, namuunga mkono kwa hali na mali, ili na yeye malengo yake yaweze kufikia.